Bajeti ya kilimo, na tunafahamu kabisa asilimia zaidi ya 65 ni wakulima na hao wengi ni wanawake. Kwa hiyo mimi nimeisikiliza serikali imeleta, lakini bado tunasisitiza, tunakuwa mara nyingi tunapitisha bajeti lakini haiendi pesa zote kama ambavyo tumepanga. Bajeti ya 2019 2020 ilikuwa ilivyo, ilienda kwa asilimia chini ya 50. Na sasa 2021 tunataka tutakapopitisha kwenye bunge hili, Wizara ya Fedha, maana yeye ndio anayesimamia keki nzima ya nchi hii, apeleke fedha hasa kwenye utafiti, kwa sababu hatuwezi kufanya kilimo cha bila utafiti. Tunafahamu kwamba udongo wa Dodoma sio sawa na udongo wa kwetu Rungwe. Kwa hiyo tunapowaambia wakulima walime, ni lazima maafisa ugani wao wamefanyia utafiti, wameshajua hapa tunaweka zao fulani na lina kwa udongo huu unafaa. Kwa hiyo tunafikiri sana tuache kuto kupeleka fedha hasa za utafiti. Tuna SUA, tuna pale Mbeya Uyole chuo cha kilimo, ni vitu vya muhimu sana, na mimi nafikiri Marehemu Nyerere aliweka kwa makusudi akijua kwamba hivi vitu vinaendana sambamba. Lakini pia tumezungumza kwamba kilimo sawa, kilimo bila masoko haiwezekani. Wanawake wengi wanalima zabibu, wanawake wengi tumeona wanasema parachichi zao la kijani limekuwa ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Sasa hivi wakulima wadogo wadogo wengi wamejikita kwenye parachichi. Analima parachichi, je, biashara hiyo ipo? Au tunasaidia wale madalali ambao wananunua kwa bei ya chini sana kwa wakulima, alafu wanaenda kuuza wao Ulaya kwa bei kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wabunge tunaosimamia wananchi tunalisemea hilo kwa serikali, lakini si tu hivyo, tunaomba serikali isimamie na ifanye kazi kwa nafasi yake, kwa sababu yeye ndio muunganishi kati ya yeye, sisi na wananchi.